Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akasema watatoa hivyo viapo. Viapo hivyo vilianza kutolewa jana mchana. Viapo vimetolewa jana, sio mchana, ni alasiri, kwa sababu ni saa 10. Kwa Kiswahili cha kawaida ni saa mchana, lakini ni alasiri kwa sababu ilikuwa saa 10. Viapo baada ya kushikiliwa muda mrefu vimetolewa, saini ambayo imewekwa ya mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi imesainiwa kwenye karatasi moja, inaonekana zikatolewa kopi. Kwa hiyo viapo ambavyo walivitoa jana tukavipata kwa ajili ya mawakala vilikuwa vimetolewa kopi, havikuwa asilia, kwa maana kwamba hakusaini kwenye kila kiapo. Maana yake alisaini kimoja wakatoa kopi, na kama alikuwa anasaini kimoja wanatoa kopi, isingekuwa na sababu ya kukaa muda wote huo kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16 saa 10 jioni. Tunachoshangaa amekaa navyo muda wote huo, lakini amekuja kutoa, ametoa viapo ambavyo ameweka saini kwenye kiapo kimoja vikafotokopiwa, kwa hiyo maana ni kopi. Lakini haishii hapo. Viapo imepatikana jana saa 10, lakini kuna takwa moja ambalo lilikuwa linatakiwa. Baada ya kuapa wakala, msimamizi wa uchaguzi atakuwa kumtambulisha, atakuwa kumwandikia barua huyo wakala aliyeapa amtambulishe kwa msimamizi wa kituo. Maana inatakiwa barua ya msimamizi wa uchaguzi imtambulishe wakala kwa msimamizi wa kituo. Hizo barua hazikuwa zimetolewa mpaka jana jioni. Tumeendelea kupambana nao, wakasema watatupatia, hawakutupatia mpaka saa 5 usiku. Tukatuma wajumbe, mbunge wa Tarime mjini Esa Matiko na wajumbe wengine wakaenda kwa mkurugenzi saa 5 usiku jana. Mkurugenzi akasema barua ameshazitoa ziko kwa watendaji wa kata, kwamba ziko kwa watendaji wa kata. Tukaamini zitakuwa ziko huko. Tulipokwenda kwenye ofisi za kata zote zilikuwa zimefungwa na watendaji hawakuwepo saa 5 usiku. Baadaye tukapata habari kwamba watendaji pamoja na wasimamizi wa vituo wote wamelala Biafra. Tukawafuata Biafra, inapata karibu saa 7 usiku sasa. Watendaji wale wakasema hawajapata barua yoyote kutoka kwa mtendaji, kwa mkurugenzi, kwa maana kwamba kwa mkurugenzi mtendaji ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi. Wasema hawajapata barua yoyote kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Tukarudi kwa mkurugenzi, tukakuta amefunga ofisi na simu amefunga. Watendaji wako Biafra wanasema hawajapata barua za utambulisho ili kuzitoa kwa vyama. Mkurugenzi saa 5 alisema ameshazitoa kwa watendaji wake wa kata. Watendaji saa 7 wanasema hawajapata usiku huo. Mkurugenzi akaa yupo hapokei barua. Tukaendelea kupambana na watendaji mpaka saa 10 alfajiri, saa 11 tumeanza kusambaza mawakala kwenye vituo. Mawakala wamefika kwenye vituo, wasimamizi wa vituo wamewakataa mawakala kwa sababu hawana barua za utambulisho. Mawakala wamekaa nje bila kuingia kwenye vituo, kura zimeanza kupigwa mpaka saa 2 mawakala ndio wakaanza kupewa barua za utambulisho. Mawakala walipopata barua za utambulisho wakaingia ndani, wamekuta masanduku ya kupigia kura yameshajaa tayari. Wakati wote mawakala wakiwa wako nje, watu wanaingia kwenye vituo vingine, walikuwa wameingia watu 5, vingine kwa bado wameingia watu 10, vingine bado wameingia watu 2, lakini walipoingia ndani ya kituo wamekuta masanduku yamejaa kura. Walipoulizwa, kituo kimoja Mzimuni, walipoulizwa msimamizi anasema, unajua leo ni siku ya Sabato, wa Sabato wamewahi kupiga kura sana.
Lakini wakala ambao wamekuwa wako nje ya kituo toka saa 11 wameona watu walioingia ni watano, sanduku limejaa. Baada ya kupewa barua ikabadilika tena hoja nyingine kwamba viapo, wakaanza kutolewa tena vituoni kwamba viapo vyenu pale ambapo nadhani walikuwa hawajakamilisha hujuma yao ya kuweka kura, wakaambiwa viapo vyenu ni bandia kwa sababu ni photocopy, sio original. Mawakala wakatolewa tena kwenye vituo vingine, vituo vingine wakaendelea kuwa ndani ambavyo walikuwa wameshamaliza hiyo kazi yao, vituo vingine wakatolewa. Kwa hiyo mawakala wamekaa nje ya vituo, kura zikiwa zinapigwa, vituo vyote 613 kuanzia saa 1 vituo vimefunguliwa mpaka saa 2 kura zinapigwa. Mpaka tunapoongea hapa kuna mawakala wengine wamefukuzwa kwenye vituo kabisa kwa kudaiwa kwamba wana viapo feki. Viapo vinavyoitwa feki ni hivi hapa. Viapo hivi unaona saini ya msimamizi wa uchaguzi imetolewa photocopy. Sasa hivi Chadema kama tungepewa kiapo kimoja kimoja, na kiapo unapewa kimoja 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 kwa kila wakala, si tunatoa photocopy ya nini? Na hii saini ya mkurugenzi, maanake ni yeye ndo kwa uvivu wa kusaini, baada ya kuona kwamba hataki kusaini nani viapo vyote, akaamua kusaini moja, wakatoa kopi. Mawakala wakazuiliwa kwamba mna viapo ambavyo si halali. Barua zimekuja saa 2, kura zilikuwa zimeshaanza kupigwa, masanduku yamekuta yamejaa, wameingia ndani, wametolewa tena kwamba viapo si halali. Viapo hivi wamepewa na wasimamizi wasaidizi, watendaji wa kata. Viapo hivi Chadema hatuna kitabu chenye fomu hizi hadi tusaini signature ya mkurugenzi tutoe photocopy. Barua hakutoa mwenyewe mpaka saa 2 hajatoa barua, pamoja na kudaiwa sana hakutoa barua. Watu wanazuiliwa wasiingie kwenye kituo kwa kosa la tume, sio kosa la chama wala kosa la wakala, kosa la tume. Haikumpa barua ya utambulisho mpaka leo saa 2. Wakala anafika saa 11, kituo kinafunguliwa, wakala anazuiliwa nje, watu wanapiga kura. Wakala anakamilisha kupata barua ya kumtambulisha, anakuta sanduku limejaa, anatolewa tena kwamba kiapo chake ni photocopy. Lakini utaona jana tulipomaliza mkutano wetu wa kufunga kampeni, wananchi walikubaliana kwamba kwa sababu barua za kutambulishwa mawakala hazijatolewa na kwa sababu siku imekwisha, waende kwa mkurugenzi wakamuombe awape mawakala wetu barua za kuwatambulisha baada ya kwamba ameshatoa viapo. Polisi walizuia wananchi kwa risasi za moto. Waliyepigwa risasi ni watu watatu na wako hospitali, wawili wako Mwananyamala, mmoja yuko Muhimbili baada ya kuonekana hali yake sio nzuri, risasi imebaki kwenye nyongo. Lakini kuna mwananchi mmoja ambaye alipigwa risasi kichwani moja kwa moja, kichwa kikatawanyika, amekufa, yuko Mwananyamala hospitali. Watu wamepigwa, watu wamekamatwa kwa sababu watu hawa walitaka kwenda kwa mkurugenzi kumwambia awape nani barua za utambulisho, hazikutolewa, watu wamepigwa risasi. Mkurugenzi hakutoa barua mpaka leo saa 2 ndio wanakuja na barua. Saa 5 jana alisema amekwisha toa barua, ziko na watendaji, watendaji wanasema hawana. Hila hii ni ya wazi sana. Hila hii tumeisema toka tunaanza uchaguzi wa Kinondoni, tulisema kuna hila, huyu mkurugenzi ametumwa kuharibu uchaguzi, na haya ndio matokeo yake, na hiki ndicho alikuwa anakilenga. Tumepiga kelele sana kuhusu viapo, alikuwa hatoi.
Baada ya kubanwa ametoa viapo, akaacha barua za utambulisho, hakutoa barua za utambulisho mpaka kula zimepigwa, lisali moja limepita, kula zinapigwa, ndio analeta barua za kutambulishwa, lakini watu wanatolewa kwamba viapo ni feki. Sasa sisi niliwaambia siku zote, na mimi nakumbuka mambo ambayo nimewaambia. Sisi kama chama cha siasa na chama kinachoamini katika demokrasia na haki, ni wajibu wetu kuutaarifu umma, ni wajibu wetu kuwataarifu watawala kwamba hapa haki inakiukwa. Kinachofanyika na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni ni uhuni mtupu. Ametumwa, anafanya vitu ambavyo ametumwa. Kwa sababu gani? Ukimuuliza mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anakuambia kwamba huyu ndo msimamizi wa uchaguzi na siwezi kumuingilia. Msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa manispaa ni wakala wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu huyu mkurugenzi sio sehemu ya mfumo wa Tume ya Uchaguzi. Kunapokuwa na uchaguzi, anaazimwa, anakuwa wakala wa uchaguzi. Mwenye uchaguzi wake ni tume. Mwenye uchaguzi wake ni tume. Kwa tume haiwezi kukwepa jukumu la kumwelekeza, kumsimamia na hata kumuondoa, kwa sababu huyu ni wakala wao ambao wamemtuma wawakilishe. Lakini kilichoonekana ni kwamba ana sauti kubwa kuliko tume yenyewe. Lazima sauti hii anaipata kutoka kwa mtu mkubwa kuliko tume. Lazima sauti hii anaipata kutoka kwa mtu mkubwa kuliko tume. Tume ukiongea nao anakuelewa dakika hii. Akisema ngoja nimpigie msimamizi wa uchaguzi, akimpigia, ukimpigia tena hatapokea simu yako, hatakupiga mpaka kesho kutwa. Manake ameshaambiwa huyu bwana alichoambiwa na bwana mkubwa, na wao wanafyata mikia. Kwa huu ndio uchaguzi wa Kinondoni na huu ndio uhuni unaofanyika. Kazi yetu sisi ni kuwataarifu umma kwamba kuna haya mambo yanafanyika. Ndio kazi yetu. Tumeona tuwataarifu kwamba tulianza uchaguzi, tumekuja hatua kwa hatua, tumeripoti mambo mbalimbali ambayo ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.